Bana, ukiambia utaje miongoni mwa ngoma kubwa ambazo zinapatikana kwenye album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba, lazima utaitaja ngoma ya Utu. Hii ndio ngoma ambayo mpaka muda huu unapokuambia, siku zinavyozidi kwenda inazidi kufanya pwele kinoma noma na kuzidi kuchana anga ile kinoma noma. Kila mtu hivi sasa ukimuuliza taja ngoma yako pendwa kutoka kwenye album ya Only One King, lazima atakutajia ngoma ya Utu kwamba na ngoma yake pendwa kutoka kwenye album ya Only One King. Msanii kama Roma Mkatoliki ambaye hivi sasa makazi yake yapo pale nchini Marekani, ya binafsi amekuwa na wazi ya kwamba albamu yake pendwa kwa mwaka huu 2021 ni album ya Only One King ya mtu mzima Official Alikiba, lakini pia ngoma yake pendwa ni ngoma ya Utu, track namba 14 kutoka kwenye hii album ya Only One King. Lakini pia wakazi kutokea pale Houston, Texas nchini Marekani, naye pia katika list ya ngoma zake ambazo amezitaja pendwa kwa mwaka huu 2021 ambazo amekuwa akizisikiliza mara kwa mara, ngoma yake namba 1 ni ngoma ya Utu kutoka kwenye album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba. Naizungumzia ngoma ambayo mpaka muda huu ninavyokuambia kwa upande wa audio ndani ya miezi miwili pale katika mtandao wa YouTube imeshapata watazamaji zaidi ya milioni 1.7 na ndo audio ambayo imetazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwenye ngoma ambazo zinapatikana katika hii album ya Only One King. Lakini pia tukienda pale Boomplay mpaka muda huu ninavyokuambia ngoma ya Utu ya mtu mzima Alikiba imeshavuna streams zaidi ya milioni 4 katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Ikumbuko tu ngoma hii ya Utu imeshasimama namba 1 katika zile track list 100 ama ngoma 100 za Bongo Flava ambazo zinafanya pwele kinoma noma katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania kwa zaidi ya wiki 8 mfululizo katika mtandao wa Boomplay tangu ilipoachwa official mnamo Oktoba 7, 2021, siku ambapo ilifanywa launch official ilikuwa pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam, na ilikuwa ni usiku wa tarehe 6 kuamkia 7. Lakini pia katika hii album kuna waandishi wengi ambao wamehusika katika swala nzima la uandishi wa ngoma kadha wa kadha, ambapo alimtaja mwanadada mmoja kutokea pale Kings Music ambaye vile soon atatambulishwa, ni miongoni mwa watu ambao wamehusika katika swala nzima la uandishi. Lakini pia akamtaja Tommy Flavour aka Young King kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamehusika katika swala nzima la uandishi wa baadhi ya ngoma kutokea kwenye hii album. Lakini pia umewahi kujiuliza kwamba ngoma hii ya Utu ambayo ndo ngoma ambayo inaibeba hii album ya Only One King imeandikwa na nani? Najua watu wengi mnajua kwamba ngoma hii huenda ikawa imeandikwa na mtu mzima Official Alikiba, lakini majibu ni kwamba Alikiba hajahusika katika swala nzima la uandishi wa ngoma hii ya Utu track namba 14, isipokuwa ngoma hii ya Utu imeandikwa na kijana anayefahamika kwa jina la Vanilla Music. Ndo huyu ambaye unamuona Rena kwenye skrini yako. Huyu ndo mwamba ambaye amehusika katika swala nzima la uandishi wa hii track namba 14 kutoka kwenye hii album ya Only One King, ngoma ya Utu. Bana Vanilla, kama utakumbuka, siku ya launching ya album ya Only One King pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam, mtu mzima Alikiba alitoa credit kwa mtu mzima Vanilla Music na kumpa credit katika swala nzima la uandishi wa baadhi ya ngoma, na ngoma yenyewe aliyoandika huu mwamba ni hii ngoma ya Utu, ndio imekuwa hit song kwa hivi sasa ambayo inasumbua kila kona kwa hapa nchini Tanzania. Warembo kibao wakijisnap wakisikiliza ngoma hii. Ukienda pale Insta utakutana na video clip mbalimbali za baadhi ya mastaa wakijirekodi wakisikiliza ngoma hii ya Utu. Kiukweli ni ngoma ambayo imekuwa kubwa sana na imekuwa na mapokezi makubwa sana, na kiukweli hii album itafanya pole kinoma noma miaka mpaka miaka, kwa sababu Alikiba anafanya mziki ambao kusikiliza leo ni kama ngoma ambazo zimeachiwa leo leo, wakati ni ngoma ambazo zimeshaachiwa miezi miwili iliyopita. So Vanilla Music Umwamba ndo mwandishi wa ngoma ya Utu.
Bana, kwa wale ambao mumfahamu Vanilla Music, huyu ni kijana ambaye asili yake anatokea pale jijini Mwanza. So kwao ni kule jijini Mwanza ama Roxy jijini Mwanza, lakini pia Mwamba kwa hivi sasa yupo pale Kings Music. Na Alikiba mara kadhaa amekuwa akimtumia Mwamba katika swala nzima la kuimba back vocal, so akifanya live band. Miongoni mwa artist ambao wanakuwa akiimba pale nyuma ni pamoja na Mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Vanilla Music, na of course ni msanii pia na yeye. Ukipita pale katika bio yake ya Insta utakutana na link, ukibonyeza ile link itakupeleka moja kwa moja kwenda kutazama ngoma zake. So ukienda pale YouTube ukisearch Vanilla Music utakutana na ngoma zake tatu ambazo zimeshatoka, na kiukweli ni ngoma za moto ile kinoma noma. Na nilijaribu kupitia maoni ya mashabiki kuangalia wao binafsi wanamzungumzia vipi ule Vanilla Music, na kiukweli mashabiki maoni yao yamekuwa ni very positive, wakiappreciate kile ambacho Vanilla Music anakifanya, lakini pia wakikiri ya kwamba Vanilla Music ni miongoni mwa artist mkali sana, so akipewa airtime atafanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. So huenda very, very soon mtu mzima official Alikiba akamsign chini ya lebo yake Kings Music. So mimi na wewe tukae mkao kula kusubiria hicho, kwa sababu ni mshikaji ambaye kwa hivi sasa amekuwa ni familia kubwa lebo Kings Music, na mara kadhaa amekuwa karibu sana na mtu mzima official Alikiba, na hata kipindi ambapo Alikiba anaanza kuifanya tour yake pale Naivasha nchini Kenya, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifanya mazoezi ya live band kuimba ngoma zake zote ambazo zinapatikana katika album ya Only One King ni mshikaji huyu ambaye anafahamika kwa jina la Vanilla Music. Walisafiri naye kwenda pale Naivasha nchini Kenya katika swala nzima la kuimba ngoma zake live. So unaweza kuona ni mshikaji ambaye kiukweli ana airtime sana pale Kings Music, so huenda very soon akatambulishwa kama artist signed under Kings Music. Lakini pia Vanilla Music kupitia ukurasa wake wa Instagram of course bana amemwagia sifa na kutoa appreciation kubwa kwa mtu mzima official Alikiba kwa heshima kubwa ambayo amempa. Amesema binafsi amewahi kuandika ngoma za wasanii wengi ambazo zimekuwa ni hit, lakini wasanii hao hawajawahi kutoa credit kwake hata siku moja, na kwa sababu yeye wasanii hao tangu alipoandika hizo ngoma hajawahi kuappreciate kile ambacho alikifanya, basi hana budi kuwataja. Lakini pia anatoa pongezi kwa msanii Alikiba pamoja na producer Yoga on the Beat kwa kumwamini na kumpa heshima kubwa ya kuhusika katika swala nzima la uandishi wa album kubwa ya Only One King na ngoma yake ya Utu kuwa ngoma kubwa ambayo inaibeba hii album ya Only One King. Una mtazamo gani kuhusu ngoma ya Utu? Lakini pia una mtazamo gani kuhusu mwandishi wa ngoma ya Utu maarufu kama Vanilla Music? Dondosha maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Chris Boy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network.